Karibuni sana. Leo Bibi Fei ameletwa date na mshikaji Jawad. Bibi Fei anafika ndani kwenye ile nyumba aliyokaribishwa, anakutana na picha nzuri ambayo iko yeye pamoja na Jawad, na pia meza iliyopambwa kwa maandishi ya kwamba nisamee Fei wangu. Yule bibie alishangaa ile picha pale ukutani na kuendelea kuduaa kwani hajaelewa. Kisha akaanza kuyasoma yale maneno yaliyoandikwa pale mezani yaliyopambwa kwa maua. Ila nyuma yake jamaa Jawad alikuwa anakuja taratibu. Kisha alipofika karibu yake alimshika tumbo na Bibi Fei alitabasamu huku hisia za msisimko zikiwa zimempanda. Kisha akaanza kumnong'oneza masikioni mwake. Ila Bibi Fei alivyogeuka anambia, nimekubali kusamehe, ila ulikuwa huna haja ya yote haya. Yote ya nini? Mshikaji alitabasamu na kucheka akamwambia, yote haya ni kwa ajili yako binti mrembo Fei, nakupenda sana Fei, naomba nisamehe. Ila Bibi Fei aliganda na kutabasamu mbele ya Jawad. Ila huku nako tunaonyesha kuna watu wengine bana. Huyu mwamba nyuma yake mwenye koti la bluu jekundu alifuata akamwambia, umepaonaje hapa? Ni panatufaa? Kwani ni pabaya? Hapatufai kuanzisha familia mimi na wewe? Ila yule bibi amwambia ni pazuri mno, tena panatupendeza. Ila huku sasa wakiwa wanaendelea kufanya mazungumzo, Jawad pamoja na Fei, Fei akawa anazidi kumuuliza Jawad, ilikuwa haina haja yote kufanya maandalizi, na pia hata wimbo ulioniwekea hapa na usikiliza ndio naifanya kabisa nipate kuwa furaha na kuwa na wewe hapa. Ambia usijali, mimi nitakufanyia makubwa zaidi haya. Hata wewe Fei unanifanya niweze kukumbuka hata muda wa kuswali. Akamwambia hilo linalotakiwa. Kisha mshikaji Jawad alimsogeza na kumbusu kwenye, ila ghafla simu ilipigwa na Bibi Fei akasema hello. Bibi Fei akaanza kuwashiwa moto na kuambiwa hivi, uko na Basila hapo? Akaambia hapana. Mbona huku Basila nyumbani hayupo? Mimi sifahamu chochote kwani sijatoka naye. Sasa mwamba akamwambia kuna nini kwani? Na Bibi Fei hakutaka kumwambia ni nini kinachoendelea, akizuga kwamba anaendelea kuongea na simu.